Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Okay, tunaye dokta tayari na hapa ni kituo cha watoto yatima, na dokta, kikubwa kabisa ambacho pengine labda kwa mtu ambaye anatutizama sasa hivi anapenda kufahamu, najua watu wa namna hii wapo wengi sana wenye mahitaji maalum. Wapo watoto wa mtaani, wapo wazee wetu ambao umri wao umeenda. Kwa nini kituo hiki labda pengine isiwe sehemu nyingine, na lengo hasa ilikuwa ni nini?
Okay, sisi kama Dr. Toyota mimi nilifikiria hili swala kwamba tumespot vituo vichache kwa kuanzia Chamazi na kingine Kigogo kwa sababu ya idadi. Chamazi hapa wana watoto 139. Kama unavyoona kwenye background, hawa ni watoto wachache tu, wengine wako kanisani na maeneo mengine. Kwa hiyo tuliona kwanza wenye uhitaji kwa sababu ni wengi, ni changamoto. Hata kama huyu mama anayewalea hapa, hata kama akiwa na kilo 50 za mchele, ina maana ni siku 3 4 wiki zimekata. So wanahitaji msaada, wanaohitaji msaada ni watoto, sio kituo. So tumeangalia idadi na ndio maana kwa kuanza tumeanza hapa.
Okay, ni itakuwa ni zoezi la mwendelezo au tunaanza hapa afu shughuli itaishia hapa hapa ama?
Hapana, unajua watoto wanaoishi katika mazingira magumu au yatima, anaweza kuwa ni mdogo wako au ni baba yako katika kupita pita, so unajua wanaume. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa unapishana na mtu kumbe ni damu yako, kwa sababu mtu amempa ujauzito labda mwanamama au mwanamke, baadaye amemkataa, huwezi kujua kumbe ni damu yako. So nimeona ni kitu ambacho naweza kukianzisha mimi kama mimi, lakini kwa kushirikiana na wateja wangu pamoja na marafiki kuniunga mkono. Kuna harambee ambayo nilikuwa nachangisha 1000 moja au mwenye nguo moja tu ndio iliyowezesha mpaka sisi tuje tuwaze. So kwa wakati ujao, kila baada ya miezi miwili au mitatu nimepanga kuwa nafanya na watu wengi zaidi, kwa sababu nimeweza kuchangisha kiasi cha fedha kama shilingi milioni 1,500,000 mpaka leo. So naamini ikiwa Dr. Toyota na brand nyingine au na mtu mwingine au na kampuni nyingine, tukiwa watatu wanne, tunaweza tukachangisha hata mpaka milioni 6, sababu hii ndio mwanzo. Kwa kila baada ya miezi mitatu mingapi, nataka tu tunagusa jamii kama kurudisha kwa fadhila kwa jamii, giving back to the community au society. Yes.
Pengine labda tu mtu anaweza kuwa anahisi kwamba huyu bwana ametoa hiki kwa sababu limemtokea ama kwa mtu wake wa karibu imemtokea ama kuna kitu ambacho labda atakuwa analenga. Ni nini hasa?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba unajua hata barabarani unakutana na watoto wanaombaomba wanafanyaje, au watoto yatima kama huu. Hawa ni ndugu zetu in one way or another, alafu ni wanauhitaji kweli, kwa sababu wengine walitupwa, wengine walikataliwa nini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi imenigusa tu nikasema no, lazima kwa kichi tunachokipata niweze kushawishi na wenzangu waweze kuniunga mkono na mimi mwenyewe niweze kurudisha kwa jamii na kuwagusa hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nadhani kama ni makosa yao, lakini nimeguswa tu kuweza kusaidia kwenye jamii kwa watu ambao wanahitaji. Sometimes unaweza kuwa una nguo au una fedha unapeleka sehemu ambayo haistahili au tayari watu wako, unakuwa kama unakufuru. Kwa hiyo ukigusa watu kama hawa, hata shughuli zako au Mungu anaweza akawa ana bless in one way or another, kuliko tu kwenda kutoa misaada au sadaka haziishii tu msikitini au kanisani. Kwa watu wahitaji kama hawa. Na ucha Mungu ndio huu wenyewe, kusaidia wajane, kusaidia watoto yatima, hivyo yani.
Okay.
Simple.
Tunaye mmoja kati ya watu ambao pia ni partner na Dr. Toyota, labda pengine tungependa kufahamu yeye ameshiriki vipi. Karibu.
Asante, mimi naitwa Chevawe Kasuri, ni mwanzilishi wa Cheliva Foundation. Cheliva Foundation inahusiana na watu wenye ualbino kila kitu, pamoja na kutetea haki za watu wenye mazingira magumu. Dr. Toyota alikuja na hii idea ambaye sisi tuna uzoefu nao na tushafanya sana, tukamwambia tuende na tuifanye pamoja ili iwe kubwa na tuende kuifanya endelevu. Kwa hiyo tukaungana na tumeamua kuifanya kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo we are partners in this, inaitwa Charity Club sasa hivi.
Cheliva Foundation ni na imani pia mmeshiriki baadhi ya vitu vingi sana kuhusiana na hasa watoto ambao wenye mahitaji maalum. Mmeshiriki sehemu tofauti ngapi, labda ni sehemu zipi na zipi?
Sisi tuna department nne ambaye ni Educate the Nation, ambaye kuelimisha jamii. Tuna Heal the Nation ambaye ni kuponesha jamii. Tuna Dress the Nation, kuvalisha jamii, pamoja na Furahi Festive ambaye inahusiana na kukaa na watoto kila mwisho wa mwaka na kuwapa festive season ambaye inaeleweka. Sisi tumepitia wilaya 8 katika kuvalisha na pia tumeponyesha watu wenye ualbino ambaye walikuwa wana kama aina ya saratani inaanza kuota kama watu 10 so far, kwa sababu taasisi yetu ndo kwanza inakuwa bado ndogo.
Kwa hiyo tumeenda wilaya 8 na bado tunazidi kupanuka Tanzania nzima.
Okay.
Yes.
Sawa. Tumefika hapa na tumetoa msaada na umeshirikiana vizuri sana na Dr. Toyota. Labda pengine wito wako kwa jamii kwa ajili ya kutoa misaada kwenye watu ambao wana uhitaji maalum ukoje kwako?
Wito ni mzuri, lakini bado tuendelee kujitoa. Yani nasisitiza watu kwamba kama wewe hauko katika hiyo hali huwezi kuelewa kwamba mtu yuko katika hali gani. Kwa hiyo tujumuike katika jambo ya kusaidia watu, jambo ya kuongea na watu na kujua kwamba nini inawasibu na tuone sehemu gani mimi naweza kusaidia. Hata kama unaona kwamba mimi sipati mshahara mkubwa au sipati nini, msaada inaweza ikawa ushauri, inaweza ikawa mtaji, inaweza ikawa tu elimu. Kwa hiyo tukiungana na Cheliva Foundation labda pamoja na Dr. Toyota tunaweza tukafanya kitu kikubwa na jamii au Tanzania ya umaskini ukapungua.
Okay.
Yeah.
Labda Cheliva Foundation iko sehemu gani na pengine kuna mtu anatamani kufika kwa ajili ya kushirikiana na nyie, anawapata vipi?
Sisi tunapatikana Mbezi Beach, kibao cha shule, mtaa wa Umoja, na namba yetu ya simu ni 0742595417. Na tuna website ambayo ni www.cheliva.org na email yetu ni info@cheliva.org.
Okay. Rudi namba ya simu please.
0742595417. Na pia mnaweza mkaingia katika Instagram yetu na mkaona @cheliva.
Tunaye mhusika katika kituo hiki cha watoto yatima kinaitwa Yatima Trust Foundation, kama sijakosea utanisahihisha bwana nani labda.
Mimi naitwa Aruna Mtandika. Kituo kwa jina kinaitwa Yatima Group Trust Fund cha hapa Chamazi. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa hawa Dr. Toyota kwa kuja kuwatembelea watoto na kuleta misaada yao kwa ajili ya watoto hawa. Hii ni upendo kutoka Mwenge mpaka Chamazi, ni upendo pekee kwa sababu ni mbali. Wameacha vituo vingi huko, lakini wametupenda sisi kuja kuona watoto, kuongea nao, kucheza nao na kuwapa chochote walichokuwa nacho. Huu ni upendo wa pekee. Ninaomba na taasisi zingine zinazofanana kama hizi na zingine ambazo hazifanani kama hizi duniani kote na nchini Tanzania kote, wachukue mfano huu wa kuiga kuweza kusaidia watoto hao wenye uhitaji maalumu. Kwa Tanzania mzima tuko vituo vingi kuweza kuwasaidia na wao waweze kusonga mbele, baadaye waje kuwa taifa la kesho kama marais, mabalozi wako humu, watakuja kuwepo katika taifa hilo la kesho. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo sasa hivi tujitoe kwa ajili ya watoto hawa kuweza kuwasaidia. Tunawakaribisha wengine na wengine, karibuni sana, mje muwaone watoto na mtutolee baadhi ya changamoto zetu, sio mbaya.
Labda kwa mtu ambaye anatamani pia kufika katika kituo hiki watoto kwanza wapo wangapi?
Watoto tunao 137.
Okay. Changamoto labda hasa katika kituo hiki ni nini? Maana kuna watu wengine wanahitaji kuja kutoa misaada katika kituo hiki.
Changamoto hazikosi, changamoto ziko nyingi, lakini hasa kubwa ni upande wa school fee kwa watoto. Mtu kama atahitaji kusaidia kumlipia mtoto, tutampa account number ya shule, atalipia shuleni, sisi atatuletea slip.
Anafikaje na account number labda unaweza kuwa umeikariri labda?
Account number za shule hatukariri, lakini akiwa yuko tayari anaweza kuja direct kwetu, tutampa hiyo account number. Au kama kwa mtu anayetaka sasa hivi namba ya simu naweza nikamtajia, anaweza kupiga namba ya simu 0784 49 00 08, 0784 49 00 08, au anaweza kupiga 0754 439 459, 0754 439 459.
Rudi tena.